بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1445، biidhnillahi taala tutaanza kusoma risala alwasail almufida lilhayati السعيدة للعلامة عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله. Na moja kwa moja tutaingia katika utangulizi aliyotanguliza Sheikh Abd الرزاق حفظه الله. قال: الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وأصلح لنا شأننا كله، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. أما بعد، فبين أيدينا رسالة قيمة ومؤلف نافع وكتاب مفيد في بابه غاية الفائدة، وهو كتاب الوسائل المفيدة للحياة السعيدة للشيخ عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى. ألفه رحمه الله معاونة للناس في تحصيل السعادة بذكر وسائلها وأسباب تحصيلها ونيلها. Katika mikono yetu tumebeba risala hii nzuri, kitabu ambacho kina manufaa mengi ndani yake na kuna faida kubwa sana. Nao ni hii risala au hiki kitabu cha Alwasail Almufida lilhayati Saida. Hii risala ya Sheikh Abdurrahman As-Sa'di rahimahullah, mara nyingi kama ulikuwa wafahamu au hukufahamu, labda imepita katika mikono yako. So mara nyingi hugawanyizwa. Tunaona risala ndogo hivi yagawanyizwa bure, hasa kwa wale wanaokwenda mamlaka kwa ajili ya ibada ya haji au umra. Mara nyingi risala utaona yagawanyizwa. Laiti watu wangefahamu umuhimu wa hii risala, hasa katika asri hii tunaoishi sisi. Wengi katika watu leo utawakuta wataja kuwa wana maradhi ya kinafsi, imma kwa kuwa wao wajua wana maradhi kama hayo, ama hawajui. Ukamuona mtu huyu hali yake alionayo ni mgonjwa, si mzima.
Na maradhi hapa tunayozungumzia sio yale maradhi ambayo ukipewa tembe fulani ukiila utapoa. Ni maradhi ya kisaikolojia, maradhi ya nafsi anayokuwa nayo mtu, ambao matibabu yake ni tofauti na vile ilivyozoeleka maradhi mengine. Mtu akiwa na maradhi ya homa au malaria, kuna dawa fulani atapewa ale kwa ajili ya yale maradhi. Lakini kuna wakati ukamwona mtu ana maradhi ya kuwa na fikra, huwezi kusema kuwa kuna tembe fulani hii yaondoa fikra. Ana dhiki katika biashara zake zinavyokwenda, hakuna tembe fulani akila itamuondolea ile dhiki ya biashara zake. Ana dhiki kwa kuwa amepatwa na maradhi fulani. Kuna watu wakipatwa na maradhi moja kwa moja huwaathiri katika nafsi zao. Kwa hiyo haya maradhi tunayozungumzia sisi ya kinafsi ndiyo matibabu yake ameandika al-Imam Sa'di rahimahullah. Kwa hiyo ametunga kitabu hiki kuwasaidia watu katika kuipata saada kwa kutaja njia zake na sababu za mtu kuipata saada. Wa min al-ma'lumi anna as-sa'adata matlubu kulli insan, ni jambo ambalo linajulikana kuwa saada ndiyo malengo ya kila mtu. Hakuna binadamu isipokuwa atafuta saada, atafuta utulivu wa moyo wake, atafuta raha ya nafsi yake. Ingawa watu watafautiana katika kuitafuta ile saada. Wako wengi katika watu wanaodhania kuwa saada ipo katika mtu kuwa na mali nyingi. Wako hao. Kwa akaona kuwa mtu akiwa na mali nyingi huyu hana dhiki. Lakini tukitizama tuwakuta kuna watu wana mali nyingi na wasema haswa kuwa mimi sina raha, sina utulivu wa moyo. Kwa ikiwa fikra yako ni kuwa saada yapatikana na furaha ya moyo yapatikana kwa kuwa na mali nyingi, futa hiyo. Sababu tushawaona ambao wana mali nyingi na hawana raha. Utamuona akiona kuwa saada iko katika mali nyingi, basi atafuta kila njia yeye ya kupata mali, akiona pale ndio atakapata saada. Ndio kamwona mtu enda mbio sana, pengine atumie mpaka njia za haramu katika kukusanya mali, akitarajia kuwa atapata utulivu. Usiku na mchana enda mbio. Mwingine aona saada yake ataipata kwa yeye kufika ngazi za juu za kisomo, haswa kisomo cha kidunia. Kamwona amesoma chuo kikuu, amemaliza, amekwenda masters, PhD, akitarajia kuwa nikifika mwisho wa kisomo changu mimi nitapata utulivu, sababu nitapata kazi nzuri, wadhifa mzuri ulio na cheo cha juu kabisa. Na wapo wengine hudhania kuwa saada ipo katika au ipo kwa wanawake. Ukaona kuwa aona kuwa akioa mke mzuri ama akioa wake wengi, bali na wengine wenda kwenye haramu aswa, akidhania kule ndo atapata nini? Utulivu na saada. Lakini hisabu zikawa sivyo hivyo alivyotarajia. Ukamwona mtu ajitia dhiki juu ya dhiki. Wengine ona katika kujenga majumba mazuri, kajenga nyumba nzuri akitarajia ndiyo saada, na nyinginezo katika shahawati nyingi za kilimwengu. Allah asema zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal-fiddati wal-khayli al-musawwamati wal-an'ami wal-harth dhalika mata'u al-hayati ad-dunya. Kwa kila mmoja wana njia zao za ajabu ajabu za kutafuta saada. Usishangae kuwa wako katika wanaotafuta saada kwa kupitia mambo ambayo ukiyatizama ni madhara. Kwa mfano, wanaotumia madawa ya kulevya, khadarati, yeye atumia akiona kuwa atapata utulivu. Kwa hatulii yeye mpaka atafute yale madawa ya kulevya ili atumie. Kwani hivi wale wanaokula marungi, mfano tumia marungi, huwa watafuta nini? Ala marungi atafuta starehe. Starehe maana yake ni kuwa atafuta utulivu wa moyo, lakini kwa kweli haupati utulivu wa moyo katika sehemu kama ile. Na kuna wengine watumia mpaka yale madawa ya kulevya yanaowadhuru haraka sana, makokeni yale, brown sugar na nyinginezo. Aona akitumia kile kitu ndio atapata ile ghaya ya saada anayoitaka, furaha na utulivu. Kwa usishangae, kila mmoja ana njia yake, aona hii njia akifuata pata saada. Bali kuna wengine mpaka wafikia kuwadhuru wenzao, akiona lile jambo akilifanya apata saada. Mara ngapi mshasikia kuna baadhi ya watu huua, katika kuua kwake achukulia ndiyo njia ya kupata utulivu, amua huyu amua yule. Wakaja wakapatikana habari za mtu ambaye kazi yake yeye aua tu, basi ili mradi yeye auwe tu, ndio yuona raha yake akiua watu. Wako watu namna hiyo. Nikizungumzia haya sitomaliza. Kila mmoja aona ile njia anayoifuata yampa saada. Na wewe jiangalie nafsi yako, utajikuta kuna njia wazifuata ukitarajia kuwa hapa ndio nitapata nini, utulivu wangu. Sasa itategemea, ikiwa ile njia ni ya sawa, naam, utaipata saada. Lakini ikiwa njia si ya sawa, basi utakwenda uende uende, uweze kufikia ile saada. Sheikh hapa asema falaysa ahadun minan nasi yuridu li nafsihi ta'asatan au shaqaan au ghumuman au humuman, hakuna mtu katika watu ambaye ajitakia nafsi yake dhiki na maisha mabaya na huzuni katika moyo wake na fikra zinazomtia dhiki. Hakuna mtu afikirie ataka hilo jambo. Hata yule ambaye wamuona wewe amepatwa na dhiki mpaka akajiua, yeye adhania kuwa baada ya kujiua atapata nini? Utulivu. Ndio saada hiyo itafuta. Mpaka iwafikia mtu kuwa ajitupa kwenye jumba refu afle mbali, akitarajia kuwa ile dhiki alionayo kwa kitendo hiki anachokifanya cha kujiua atapata utulivu, atafuta saada. Useme lakini yule mtu yajitakia nini kujiua nani? Ni ile dhiki imemzidia yeye, adhania kuwa kwa kujiua kwake ndiyo mwisho wa zile dhiki alizokuwa nazo. Kumbe ndio yuanza maisha, alikuwa ndio yuanza maisha, hajui ya barzakh. Sasa pale ndio atakwenda kukikuta. Sallallahu alaihi wasallam. Bal kullun yuridu as-saada, kila mmoja aitaka saada. Wa kullun yanshuduha wa kullun yas'a ila tahsiliha, kila mmoja utamsikia kile anachokitaka anachokiimba ni saada tu, yeye ataka saada na utulivu wa moyo wake, kila mmoja bali aikimbilia saada. Lakin tafawatat taraiqu an-nasi wa subulu tahsilihim lihadhihi as-saadati wa sayrihim fi nailiha, lakini njia za watu zikatofautiana katika kuipata hii saada na kuiendea hii saada ili kuipata. Bal inna minan nasi man salaka fi tahsili as-saadati ma yajlibu lahu ash-shaqa wa yuhaqqiqu lahu ضدها, bali wapo katika watu ambao wamefuata njia ya kuipata saada, lakini njia ambayo yawaletea dhiki na maangamivu, na kuhakikishia wao wamepata kinyume cha saada, kinyume na vile walivyotarajia. Nitawapeni mfano. Vijana wa siku hizi wengi wao, hadana Allah wa iyahum, utawakuta njia zao za kutafuta saada za ajabu ajabu. Kwa mfano, mtu aenda kutafuta mziki asikilize ili apate utulivu wa moyo. Kwa asikiliza mziki yeye ili apate utulivu wa moyo wake. Sasa ukiwa waenda kusikiliza mziki wewe watarajia moyo wako upate utulivu, pale ndio wapata kinyume na vile ulivyotarajia wewe. Ukamwona mtu kwa mfano amependezewa yeye kusikiliza ule mziki unaomtuliza kama wanavyosema bila fujo, lakini wamuona ndio yuwazama katika mambo ya nini, mahaba sijui nini, mara wamuona ndio kitoka kusikiliza ule mziki hafai, ana dhiki kweli kweli, fikra zimemjaa. Sasa badala ya kutengeza akaenda akaharibu, kwa akahakiki kinyume na vile alivyotarajia. Na hii ni kwa sababu Allah ndiye aliyeweka zile njia za mwanadamu kuipata saada. Usipofuata njia hiyo huwezi kuihakiki saada kabisa. Na ndio maana nasema hii risala ina umuhimu sana sana kwa mtu kuifahamu, muhimu sana. Sababu hapa mtakuja kuona insha Allah taala katika vikao tukiwa tuendelea kusoma, Alimamu Saadi atatutajia njia za kisheria ambazo mtu akifuata atapata utulivu na saada. Nyingine wallahi sahali ambazo ulikuwa wewe waweza kuzifanya, lakini pengine hukuzifanya kwa kuwa hujui. Sheikh asema fajaa hadha almuallaf, kitabu hiki kikaja alqayyim min الشيخ رحمه الله تعالى واضعا كما يقال النقاط على الحروف في فصول ماتعة. Ikaja hii risala kwa ajili ya kuwasaidia Waislamu wafahamu njia za kuipata saada. Kwa ni kama ameweka zile dot mahala pake Alimamu Saadi rahimahullah, kaweka nukta mahala pake. Wa taqrirat nafi'a jama'aha fi hadhihi ar-risalati al-mukhtasarati al-mufida likulli muslimin. Kwa hapa ndani akaleta bayana zilizo na manfaa mingi sana ndani ya hii risala. Amezikusanya hizi njia alizozitaja hapa katika hii risala fupi iliyo na faida kwa kila Muislamu. Wa min husni hadha alkitab wa jawdati ifadatihi wa 'idhami naf'ihi an wasafahu ba'd ahli alilmi wa lam yub'id fi wasfihi bi'annahu mustashfa al-amrad an-nafsiyya au mustashfa lil-amrad an-nafsiyya. Asema na katika uzuri wa hiki kitabu na faida zake nyingi zilizoko ndani yake, manfaa mengi yaliyoko ndani yake, mpaka baadhi ya wanawavyuoni wakaisifu hii risala, na hawakwenda mbali waliposifu hii risala kuwa ni hospitali ya watu wenye maradhi ya kinafsi. Ona leo kuna hospitali zimefunguliwa za watu wenye maradhi haya kikweli, kule Nyali kule, Allah sikuonyesha, lakini ukiwa na mwenzako ana maradhi haya utazijua hizo hospitali. Kule ukienda utakuta kuna watu wana kisomo chao cha kutosha katika dunia. Shawahi kwenda nikaambiwa na mmoja yule pale ana PhD na ankaa pale kama akili si zake, kujua kitanda apigwa masindano ya kulala tu, hana raha kabisa, hana utulivu wa moyo. Nenda kaangalie maradhi ya kwanza kabisa yanayotibiwa katika mahospitali yayo, utaona kuna maradhi yaitwa depression. Depression, haya maradhi yameenea sana kwa watu.
Kwa sababu ya kule watu kuibeba dunia katika nyoyo zao. Sasa mambo yasipokwenda kama anavyotaka yeye, wamuona mtu amebadilika hali yake. Aweza kaa akazungumza peke yake, ama akabadilika akawa hazungumzi, hali hana raha. Wamuona daima yuko chini hali yake, hacheki, hatabasamu, siye yule unayemjua. Kwa sababu ya dhiki za kidunia yampelekea mtu kufika huko. Sasa kule sio kwa eti basi utapata haya hizi njia zilizotajwa Imam Saadi, wao wana njia zao pia kuzungumza na wewe. Waweza kuwekwa pale ukaambiwa wewe taja dhiki zako zote ulizozana, zungumza tu. Kama kuna mtu ankuudhi ama nini mtaje. Waweza kuambiwa haya mtukane. Ndo njia hizo za kutibiwa. Basi utamwona mtu pale azungumza peke yake, fulani, paka piga kelele, Yesu utatiwa wazimu wewe. Sasa hii hospitali hapa tumkuja nayo, Mustashfa al-Amradh an-Nafsiyya, hospitali hii ya maradhi ya nafsi. Ikiwa una matatizo hayo, basi hapa ndio kwako hapa. Sikiliza makini hii risala. Sheikh asema wa fi'lan shufiya khalqun min amradhin wa humumin wa ghumumin wa alamin indama yassara Allah subhanahu wa ta'ala lahum qira'ata hadha alkitab. Wengi wametibika bwana, wengi wametibika waliokuwa na maradhi na dhiki na uchungu katika nyoyo zao. Allah alipowepesishia na kuwafanyia sahali kuisoma kitabu, kusoma hii risala, yale maradhi yakaondokea. وعندما تقرأ هذا الكتاب وما فيه من دقة وحسن تحرير وجمع حسن وصياغة أيضا بديعة للوسائل التي تنال بها السعادة، ربما تظن أن مؤلفه كتبه وهو في أحسن ما يكون من الارتياح والمتعة والصحة. Ukisoma hii risala, ukisoma vizuri namna ilivyoandikwa kwa uzuri kabisa, mpaka utasema kuwa masha Allah. Bila shaka Al-Imam Abdurrahman As-Sa'di rahimahullah alipokuwa aiandika hii risala alikuwa katika hali nzuri sana. Wajua mtu akiwa katika hali nzuri ndio yuandika kulingana na ile hali yake anayohisi, sio? Alikuwa katika saada kweli, ndio akaiandika hii risala. Rubbama tadhunnu dhalik, wewe waweza kudhania hivyo, lakin taajab au taajab, lakin taajab عندما تعلم أن الشيخ رحمه الله تعالى كتب هذا الكتاب على سرير المرض. Al-Imam Saadi anaandika hii risala yuko juu ya kitanda mgonjwa, ameangushwa na maradhi, yuko juu ya kitanda, aandika risala kuhusu saada. Mtu anasema sasa una saada gani wewe mgonjwa? Ona, kuna watu wako juu ya vitanda ni wagonjwa, lakini ile raha walionayo katika nyoyo zao Allah anawapa na utulivu wa moyo ajabu. Wallahi kuna wangapi katika wagonjwa ambao tumekwenda kuwaangalia na kuwajulia hali, ikawa wewe ndio wapata ibra kwake yeye kuliko wewe kuwatuliza nyoyo zao, yeye ndo akatuliza moyo wako. Ametulia kabisa, alhamdulillah, radhin kwa qadar Allah subhanahu wa ta'ala aliyopitisha, yuko radhi kabisa, hana wasiwasi kabisa. Kwa hivyo Al-Imam Saadi aandika hii risala yuko juu ya kitanda cha maradhi, mgonjwa. Wayuani min alamin shadidin fi ra'sihi, alikuwa akiumwa na kichwa sana, bali ndiyo maradhi ambayo yamekuwa ni sababu yeye kuondoka, rahmatullahi alayhi. Maana alikuwa na pressure kama sikosea, ni kama dhaght, sio mshipa ukatika kisha mtu akaanguka, sio kama hivyo. Kwa alikuwa yuaumwa na kichwa sana, yuko juu ya kitanda yuandika hii risala. Hatta inna al-atibba fi dhalika al-waqt qad mana'uhu min al-qira'ati wal-kitabati li'annaha tu'athiru ala sihhatihi, mpaka wale madaktari wakati ule Walikuwa wamkataza asisome wala asiandike, sababu humuathiri katika afya yake. Kwa hiyo awache kuandika na kusoma. Fakana ala sariri almaradhi yuharriru hadhihi risala, yuko juu ya kitanda cha maradhi, waseme mpaka wachoke, ambia daktari, mimi naandika hapa, aandika hii risala. Na hapa Sheikh akataja tarifa nzuri katika hashia, wayudhakiruna hadha bilhiwar alladhi jara baina Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah wa tabibin. Siku moja Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alikuwa mgonjwa, akaletewa daktari. Al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah aeleza tukio la shekhe wake kuwa aliletewa daktari akiwa mgonjwa. Qala al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah, hadathani shaykhuna. Sema hadathani shaykhuna, mkusudia Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Qala ibtada'ani maradun faqala lit-tabib, asema nijiliwa nikaanzwa na maradhi fulani. Yule daktari akaniambia, inna mutala'ataka wa kalamaka fil ilmi yazidu al-marad, hakika wewe kusoma vitabu, sababu Sheikh al-Islam alikuwa akisoma sana, asoma. Na ukitaka kujua nenda kaangalia hiwar, kama sikukosea, al-Wasitiyya, alivyoandika Aqida al-Wasitiyya, alifanywa hiwar mbele ya kiongozi dhidi ya ahli al-bid'ah, akawaambia qara'tu akthar min 100 tafsir lisalaf, nimesoma zaidi ya tafsiri 100 mwanzo mpaka mwisho, sijaona maneno hayo kwa yoyote katika salaf alizungumza yenu nyinyi ahlul bid'ah. Hebu jiulize wewe au mimi na wewe tujiulize, kitabu gani cha tafsiri usoma mwanzo mpaka mwisho mpaka leo hivi? Hata kimoja, kimoja tu. Asa mtu azungumza sema amesoma zaidi ya tafsiri 100 za salaf, mpaka kuwa na confidence ya kuwaambia wale ahlul bid'ah na wapa miaka 4. Mmoja katika hiwara zake, na wapa miaka 4, nendeni mkatafute katika vitabu vya salaf, mkipata mmoja amesema haya maneno mnayozungumza, mimi nitataraja. Mmoja tu. Wajua mtu kuwa na confidence kiasi hicho ni kuwa I was there, mimi nishafika huko nilikweko, wewe nendeni tu mtaona, nenda kasoma mtaona. Na subhanallah, Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala, kwa ile ilmu Allah aliyompa, ilmu kubwa Allah aliyompa, mpaka leo amefariki zaidi ya karne 7 huko nyuma, mpaka leo hawatia kisunzi ahlul bid'ah, wamtukana tu wow. Mpaka leo, mpaka enzi hizi za video pia wajirekodi video mtu amtukana Sheikhul Islam. Hata huku kwetu pia kumetoka mmoja, nafikiri yule lakini ni mshia, mshia yenyewe si Muislamu aslan, ametoka zungumza ukafiri wa Sheikhul Islam Taymiyyah, kafiri. Ha. Tena azungumza yaje ya pili, yaje sijui ya tatu, yaje ya nne. Yani wewe wafikiria wewe ndo waanza leo, wampita wangapi karne na karne hawakufaa chochote. Lakini subhanallah, Sheikhul Islam rahimahullah ta'ala awatia dhiki mpaka leo kwa ile ilmu aliyoacha nyuma huko, mpaka leo wasikia dhiki. Hautampata sufi, hautampata yani Shii, hautampata Ash'ari, awe atakavyokuwa katika madhehebu potofu zote hizi, isipokuwa ameguswa, amepigwa side kick upande fulani. Kwa hivyo ni lazima wawe na dhiki bwana, wawe na chuki dhidi ya umma na wachuoni. Almuhim, Sheikhul Islam alikuwa akisoma sana sana, yutali kathiran, jambo ambalo leo limekosekana kwa wengi kati yetu sisi wanafunzi, mutalaatul kutub. Akaambiwa wewe ukiendelea kusomesha ilmu, kuzungumza kuhusu ilmu na kusoma vitabu, hili jambo litakudhuru wewe katika afya yako, wacha.
Sheikh al-Islam asema faqultu lahu la asbiru ala dhalika, mimi siwezi kusubiri. Sio muelewa. Lau kama angelikuwa mmoja wetu anaambia sema alhamdulillah, kumbe alikuwa anajiumiza mimi kusoma, basi naambiwa niache kusoma mpunguze. Furaha hiyo. Tena akiwa yuwasoma sasa, kama ni mwanafunzi tuseme, haswa akiwa mwanafunzi wa shule mfano, si ndio yuwatoka shule huyo, naambua kumbe ya masomo ya dhurwa, yuwacha kabisa. Na kama ni mtu wa machezo machezo, inshallah yosoma ilmu ya kisheria pia, sema naambiwa bwana kuhifadhi hifadhi hivi na nini bwana niwache, itanidhuru. Yeye awaambia siwezi kusubiri. Wa ana uhakimuka ila ilmika, na mimi asema nataka kukuhukumu wewe daktari kwa ilmu yako wewe mwenyewe. Alaysat an-nafsu idha farihat wa surrat qawiyat at-tabi'atu fadafa'at al-marad, si nafsi ikipata utulivu na furaha ndio yazidi kuwa na nguvu na kuzuia yale maradhi na kuyaondoa. Na kweli mtu akiwa atapata furaha na yubadilika, yuachangamka. Faqala bala, ile daktari akamwambia ni kweli. Faqultu lahu, Sheikh al-Islam asema nikamwambia, fa inna nafsi tusarru bil ilmi fataqwa bihi at-tabi'atu faajidu rahatan, mimi nafsi yangu yafurahi kwa ilmu, kila nikisoma nazidi kupata furaha. Na hili alielewa hata yule mtu ambaye kidogo yasoma soma alielewa. Kuna wakati waweza shika kitabu hivi wewe wasoma peke yako, ukakuta faida pale ndani, pengine labda ulikuwa watamani kama faida kama hiyo utaiona mahali, kuna jambo fulani labda limetokea ukawa hujui jawabu lake, ukasoma ukaipata. Ile furaha unaokuwa nayo ajabu, wallahi ajabu. Waweza kumwona mtu peke yake akaanza kucheka, ana raha nini, ampata faida pale kwenye kitabu ambao alikuwa atamani lau kama ataiona, furahi kabisa, alhamdulillah. Au kuna shubha fulani akaja akaona jawabu lake kwa mwanachuoni fulani katika kitabu fulani, ameizungumza ile shubha akaijibu, wakati yeye alikuwa yamtia dhiki, ajui jawabu lake nini. Ile furaha anayokuwa nayo hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi alazim. Walifahamu ili wale ambao washaonja raha hiyo. Turudi kwa maneno ya Sheikh. Qala wayajma'u hadha al-jam'a al-bahir an-nafi' duna an yakuna 'indahu maraji' au kutub. La ajabu asema hii risala iweiandika yuko juu ya kitanda, ni mgonjwa, hakurejelea kwenye kitabu chochote, bimaana ameandika mwenyewe tu. Wa inma yaktubu min usarati dhakira, yani aandika kwa kile kilichoko katika akili yake, ni kama imekamuliwa ile akili ikatolewa hii ilmu. Fajamaa rahimahullahu ta'ala jam'an nafi'an mufidan lilghaya, kakusanya mambo muhimu sana yaliyo na faida, upeo wa faida. Na mfano wa kama haya yako kwa wanawavyuoni wengine wengi. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, huyu mwanafunzi wa Sheikh al-Islam, ameandika Zadul Ma'ad akiwa elekea nini safari yake ya haji, mujallad 5. Nenda kasome uone ajabu. Fahamu kitu kimoja, ukisoma katika muqaddima Sheikh Ibn al-Qayyim aandika, al-Imam Ibn al-Qayyim rahmatullah alayhi, kuwa yuko mbali na maraja zake, yuandika huku yuko safarini. Wallahi ya ikhwani, wacha kusema kuandika. Sisi leo kuna watu waona uzito kusoma Quran akiwa njiani yuko juu ya ndege elekea safari yake. Kusoma si kuandika. Waonaje mtu alikuwa akisafiri na ngamia, hakuna magari, bimaana hakuna raha katika safari kama ile, kisha aandike 5 volumes ama 6 volumes. Huyu mtu alikuwa na bidii kiasi gani? Alafu cha ajabu alikuwa hana kitabu yarejelea mahali, sio ati kuwa amebeba ngamia wawili watatu ambeba maktaba. Ana makaratasi yake tu na kalamu yeye yuandika tu. Sasa cha ajabu zaidi, nenda kaangalie pale ndani zile nusus zilizotajwa, ayat na ahadith na azu ya zile ahadith, ndio ujue kuwa watu walikuwa wakihifadhi kiasi gani.
Mpaka wanaoviona wakasema kuwa Ibn Qayyim rahmatullah alayhi alikuwa yuhifadhi Musnad al-Imam Ahmad yote, sababu pale ndani ametaja hadithi nyingi katika Musnad Imam Ahmad. Musnad Imam Ahmad ma'a tahqiq hii asri imetoka katika volume 52, 52 volumes. Musnad Imam Ahmad ma'a tahqiq sasa imetoka hivyo. Almuhim, vile itakavyokuwa hadithi 30,000 si mchezo. Uziweke kichwani, kisha uko safarini waweza kufanya istihdhar na ukaziandika. Allahu akbar. Nyote mwasoma au mshasikia Risalatu Tabukia ya Ibn Qayyim rahmatullah alayhi. Nzuri sana risala. Ameandika akiwa wapi? Tabuk. Arudi zake pia kutoka safari yake ya haji. Akifika Tabuk akaandika hiyo risala. Ar-risala ikaitwa Risalatu Tabukia. Leo yashereheshwa, yaweza shereheshwa mwezi mzima. Pengine labda inshallah fima ba'd tuweza kuja kuisoma. Risala nzuri sana, nafia. Ameiandika akiwa yuko njiani, hana marjii yoyote ya kurejelea. Na mfano wake ni hii risala Imam Saadi. وقد نفع الله سبحانه وتعالى بهذه الرسالة خلقا من عباد الله. Na Allah amewanufaisha kundi kubwa la waja wa Allah na hii risala, لأنها فعلا تداوي النفوس مما يحقق طرد الهموم والغموم والأحزان وجلب السعادة إلى القلب. Sababu kikweli hii ni dawa ya nafsi, humhakikishia mtu biidhnillah taala kumfukuzia dhiki katika moyo na hamu na huzuni na kumletea saada katika moyo wake. Wasaddara rahimahullah taala risalata بأن مدار السعادة على راحة القلب وطمأنينته. Mwanzo alipoanza hii risala ameizungumza, tutaona hapa mbele insha Allah, kuwa mzunguko wa saada wazunguka katika furaha ya moyo na utulivu wa moyo. فإذا حصل القلب هذه الراحة وهذه الطمأنينة حصلت السعادة. Ule moyo ukipata hii raha na utulivu, basi saada itapatikana. Wa illa yabqa alqalbu mushawwashan muttariban mahmuman maghmuman, la sivyo ule moyo utabaki una tashwishi nyingi sana, mushattat, fikra zake zazunguka kulia kushoto, ana dhiki na hamu katika moyo wake. Wa ala ithri dhalika dakhala rahimahullah ta'ala fi tafasil kathiratin fi fusul nafi'a yuwaddihu min khilaliha alwasail almufidata lilhayati as-sa'ida. Kisha hapo ndio akaingia katika fasli ya kwanza, fasli ya pili, ya tatu, huku abainisha njia mbalimbali za mtu kupata saada katika moyo wake, furaha katika moyo wako. Lau kama kungelikuwa kwa uzwa tembe ya saada hospitali fulani, ukienda utapata tembe, wallahi nawaambia kitu kimoja, ile foleni ungeiona hapo hata mimi nawe tungelikuwa hapo tu, si tembe tu, wewe una kazi, tembe moja tu, kila hivyo upata saada. Kungejaa watu tena, wangekuwa tayari kukaa pale masaa 24, muhimu yapate tembe ya saada. Sasa hapa ushaambiwa kuwa hii risala hii imeandikwa zile njia ambazo ukizifuata waipata saada. Ungeambiwa hii mapo hapo, ukipewa hii ukifuata uenda kupata dhahabu mahali, we kila mmoja atajua kuisoma hiyo mapo, ili mradi apate kile anachokitaka. Sasa hapa kuna risala ambayo ya kufikisha wewe biidhnillahi taala ukizifuata hizi njia katika saada. Nasallallahu azza wa jalla an yarhama muallif hadha alkitab Sheikh Abdurrahman, wa an yajziyahu khayra aljazaa, wa an yaj'ala juhdahu hadha wa ghayrahu min juhudihi min mawazin hasanatihi, wa an yanfa'ana ajma'in, wa an yaj'ala hadhihi ar-risalata sababan lana ajma'in fi nail as-sa'adati wa tahqiqiha, wa huwa wahdahu tabaraka wa ta'ala al-muwaffiq la sharika lahu. Amin. Huu ulikuwa ni utangulizi, na biidhnillahi ta'ala kikao kitakachokuja moja kwa moja tutaanza kuisoma risala na sharhi yake insha Allah ta'ala. Kwa hiyo tutakuwa tusoma maneno ya Imam Saadi kisha tusoma sharh.
Biidhnillah ta'ala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.